Vice President Kalonzo Musyoka is pitching camp in the coastal Kenya, where he is selling his Wiper Democratic Party's agenda and his presidential bid. Hosted by Mvita Member of Parliament and former Tourism Minister Najib Balala, Kalonzo says he's ready to work with Balala and any other leader whom they share the same political ideology with.
Leo nimekuja kutangaza kwamba Kalonzo na Balala ni ndugu. Nimekuja kutangaza kwamba safari ambayo tunaenda, tutaenda pamoja. Akiwa na chama kingine ama chombo ambacho ataunga, sasa ni wazi.
Balala, who defected from ODM and has not publicly declared his new political home, lauded the vice president and his Wiper Democratic Party for what he called putting Muslim interests at heart.
Nani ametutuzia msichana wetu wa Pwani? Ni Kalonzo Musyoka. Nani alituza Afe? Ni Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo sisi unatudai deni. Bwana Kalonzo Musyoka ana deni kwetu sisi wa Pwani na ana deni kwetu sisi Waislamu.
Kalonzo says his family in the race to succeed President Kibaki, and coastal Kenya is one region that is in his agenda.
Tutarudi Tononoka mahali ambapo tunakata kauli. Safari hiyo mtaona Kenya itakuwa imegeuka kila mahali. Kwa hivyo sasa tumeanza kuunda tena ule uhusiano wa wazalendo ambao nia yao ni Kenya ambayo ni nchi yenye uhuru kikamilifu.
Kalonzo toured different Mvita constituency CDF-funded projects before opening Makupa Boys Secondary School that has been constructed using CDF funds. The VP will this afternoon address a rally in Ukunda, Kwale County. Aaron Ochieng, KTN Live at 1.